Kasaco TV, we make it happen.
Hujambo na karibu, hii ni Kasaco TV. Mimi ni Ishara Update. Tuko na mchezaji YAJU, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kipindi kizuri sana katika klabu hii hapa ya Abetro Habe Manyuki. Amekuwa akifanya makubwa sana tukizingatia michezo ambayo ameicheza nyuma. Hii ni mchezo wa fainali anakwenda kuupiga, nafikiri itakuwa ni fainali yake ya kwanza katika dimba hili hapa la Abetro Habe. Kuna kidogo atakwenda kukizungumza na tutajua nini ni nini na kipi ni kipi. Bana, mambo vipi?
Poa mzima.
Uko poa?
Uko poa.
Fresh sana. Bana, naomba tu kidogo tuzungumzie mchezo huu ambao tunakwenda kuupiga wa fainali. Hii ni fainali yako ya ngapi ukiwa hapa Abetro Habe?
Kwanza ndio mchuano wangu wa kwanza mimi kufika fainali kwenye timu ya Abetro, na tunaweza tukasema hii ndio ligi yangu ya pili mimi kuchezea Abetro. Ligi ya kwanza tulipigwa na Chipukizi, ligi ya pili tunafika fainali.
Yes, hiyo ni dhahiri kabisa kwamba wewe ni chipukizi bora sana. Tulikuwa tukikushuhudia moja kati ya michezo yako umekuwa ukifanya makubwa, mchezo kama Otrua nafikiri umemwangusha pale kwa kupiga bao moja nzuri sana ambayo tulikuwa kulishuhudia, lakini pia kuna kitu unakwenda kukizungumzia kuhusiana na mchezo huu wa fainali.
Kuhusiana na mchezo wa fainali, naweza nikaomba mashabiki zangu tuangalie dakika 90 kwa kuwa tunacheza na timu kubwa. Bilombe ni timu kubwa na tunaweza tukasema Abetro ndio mara yetu ya pili kufika fainali, na tunaweza tukasema washabiki wetu wasikatike moyo. Waende Jumapili tunapambana.
Okay. Na unakuwa ukidhurika kiasi gani? Kuna namna gani unajisikia endapo ukisikia mtu anakuambia JHM Bilombe hajawahi kupoteza fainali kwa namna hii? Wewe unakuwa unajisikia vipi na una nini cha kuongelea kuhusu watu wanaongea hivyo?
Mimi kama kawaida yangu naweza kuambia tu watulie, na kama JHM Bilombe, na ni kweli Bilombe haipotezi fainali hivi hivi na ni kawaida, lakini kwa kwetu sisi tunajiamini sana na hili ni kuwa kabisa. Hatutaki kupoteza.
Yes sana. Umekuwa na kipindi kizuri sana, lakini pia ni namna gani endapo mchezo huu wa fainali coaches na mabenchi ya ufundi wakakuweka nje ukawa unatokea nje, wewe unaweza kujisikia vipi?
Mimi kama kawaida tu, kwa kuwa mchezaji hataki kuwa mtu ambaye ana hasira, na nikiwa nje wanachunga kabisa kama nguvu baadaye. Mimi siwezi kasirika kabisa. Lakini kwangu kukaa nje kivile siwezi kujisikia vizuri sana sometimes.
Yes, kuachana na Abetro kuchukua ubingwa ambao unakwenda kukamia hiyo Jumapili, wewe una nini na mchango gani ndani ya uwanja? Utachukua ubingwa kwa bao lako, aidha nini kitatokea?
Kama kawaida yangu mimi nikipata na nyafua nyavu kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida ndio.
Yes, umekuwa na kipindi kizuri sana. Bana, una kipi ya kuambia mashabiki zako wa Abetro na wote wanaokufuatilia na Kasaco TV yetu hapa?
Kufuatana na mashabiki ya Abetro, mimi naweza nikawaambia tu wasikatike moyo, na hii Jumapili kama kawaida yangu nitafurahisha tu.
Shukrani sana. Bana, hii ni Kasaco TV. Mimi ni Ishara Update. Tulikuwa na YAJU hapa, amezungumzia machache sana dhidi ya mchezo unaokwenda kupigwa Jumapili pale dimba ya A ya tatu ni dhidi ya JHM Bilombe. Nafikiri umemuelewa na amesema kwamba ubingwa ni lazima na kuna kitu atakifanya katika mchezo huu wa kibabe. Hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.